Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare ili kuwaalika wengine waweze kupata habari njema za ufalme wa Mungu na hatimaye tuweze kujengwa kiroho. Na siku ya leo nitakuwa nikifundisha somo linalosema Mungu anaweza kuruhusu magumu kwa lengo la kuzidisha, kukuzidisha, kukuongeza, kukuinua na kukustawisha na kukupanua mipaka ya utendaji wako. Mungu anaweza kuruhusu magumu katika maisha yako. Si tu kwamba ni shetani anayeruhusu magumu, hata Mungu anaweza karuhusu magumu katika maisha yetu. Na ninajua kabisa imezoeleka katika maisha yetu pale ambapo tunaona wazi ya kwamba tumepewa nafasi ya kupanga mipango mbalimbali ya kimaisha, na katika kila mpango tunaokuwa nao tunaona kuna makusudi yaliyoko ndani ya ule mpango, na shabaha yetu ni kuona mipango ile inatimizwa, inatimia kama jinsi tulivyokuwa tumekusudia. Lakini wakati mwingine tunaona mipango inapokuwa imekwama, upo wakati tunajikuta tukiwaza mawazo mengi, na mara nyingi sana huwa tunawaza pengine tukiwalaumu baadhi ya watu waliotusababisha tushindwe kufanya au kufikia malengo tuliyokuwa tumeyataka. Lakini upo wakati ambao tunamlaumu shetani kwa sababu ya utendaji wake, hila zake, ushirikina, uchawi, ulozi na kila namna ya uaguzi ambao unafanyika katika kuharibu kazi na mipango. Na wakati mwingine sio tu shetani, wakati mwingine tunajilaumu sisi wenyewe kwamba kwa nini hatukufanya kile kilichotakiwa kufanyika, kwa nini hatukufanya hiki. Lakini niseme jambo moja ambalo linaweza likakusaidia, ya kwamba si kweli kwamba wakati wote huwa tunashindwa kutimiza mipango yetu kwa sababu shetani ametuzuia, kwa sababu ya pengine watu wametuzuia, au kwa sababu ya sisi wenyewe tumeshindwa kutimiza na kufanya vyema. Wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anaruhusu mazingira ya kuto kufanikisha mipango tuliyokuwa tumeipanga, kwa sababu upo wakati Mungu mwenyewe anasema mipango yenu sio ya kwangu, mawazo yenu sio ya kwangu. Na kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukapanga vile ambavyo sisi tunaviona, lakini havipo kwenye mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu alitufundisha, ukisoma kwenye Luka 11 katika ile mistari mitatu minne ya kwanza, ile sala ya Bwana inatukumbusha na kutuonyesha pale mwanzoni ya kwamba Mungu anayo mapenzi yake hapa duniani. Ndio maana anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kwa maneno mengine ni kwamba tuna mipango yetu na mipango hiyo inahitajika iende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akazuia mipango yetu kwa sababu haiko kwenye mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo natamani uone upo wakati ambao Mungu anaweza akaruhusu ya kwetu yakwame, na yanapokwama ndipo mahala tunapoanza kusikia ugumu katika maisha yetu, ndipo mahali tunapoanza kuona uzito, ndipo tunapoanza kuona mtu akijilaumu, ndipo tunapoanza kuona mtu akikata tamaa, ndipo tunapoanza kuona mtu akianza kuishiwa nguvu, ndipo tunapoanza kuona mtu akianza kufikiri njia mbadala za kuweza kumvusha mahali alipokwama. Lakini habari njema ambayo ningeleta kwako ni kwamba upo wakati Mungu anayaruhusu mazito, na katika hayo mazito unayopitia huwa naye Mungu anakuwemo. Maana yake ndiye anayekubeba, ndiye anayekusaidia uweze kustahimili, kwa sababu kawaida hatukuumbiwa tuweze kukaa katika hali ngumu. Na kwa sababu hiyo Mungu huwa anahusika kukaa na sisi katika hali ngumu, ili mradi tunamwamini yeye. Amesema kama ni vita atapigana kwa ajili yetu. Yeye amesema kama ni kwenye moto atapigana kwa ajili yetu. Yeye anasema wazi kama ni kwenye maji atapigana kwa ajili yetu.
Ikiwa ni vita, yeye ni Bwana wa majeshi. Ikiwa ni kwenye dhoruba, yeye ataituliza. Kwa hiyo ametuahidia ya kwamba atakuwa pamoja na sisi. Haina maana hatutapita kwenye magumu na mazito, lakini katika hiyo hali anasema atakuwa nasi. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na ninatamani kutumia mfano wa mtu mmoja aliyepitia magumu akiwa na umri takribani miaka 17. Biblia inaeleza habari ya Danieli na wenzake kina Shadrach na Meshach na Abednego ambao walipokuwa wametoka katika nchi ile ya Israeli au kule Yerusalemu. Biblia inatuonyesha kwamba walitoka kule kwa sababu ni walichukuliwa mateka kwenda Babeli na mfalme Nebukadreza. Tunasoma katika kitabu cha Danieli mlango ule wa kwanza mpaka ule wa 4, na najaribu kufupisha ile mistari miwili ya kwanza kutaka kukuonyesha ya kwamba kulikuwa na kipindi ambacho watu wa Israeli, wana Israeli walichukuliwa mateka wakapelekwa kwenye nchi ya wageni. Maana yake hawakuondoka Yerusalemu kwa hiari yao, walilazimishwa kuacha wake zao, watoto wao, mashamba yao, nyumba zao, vitu vyao, ili kwenda katika nchi na kuwa chini ya uongozi wa mtawala mwingine aliyeitwa Nebukadreza. Tunasoma kwenye kitabu kile cha Danieli mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inaandika hivi: mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya Waisraeli na uzao wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Tunajaribu kuona mistari hii baada sasa Wanaisraeli wamekuja katika nchi, jiji la Babeli, na pale tunaona mambo yafuatayo katika hii mistari tuliyosoma. Moja, tunaona wazi ya kwamba kila wakati Mungu atakapoachilia magumu katika maisha yako, fahamu ya kwamba kuna jambo analitimiza katika ratiba yake. Unapojikuta uko katika hali ngumu, mapito magumu, uko katika situation ambayo unajaribu kujiuliza ni kwa nini Mungu ameiruhusu, fahamu jambo moja na ukumbuke kama mteule wa Mungu ya kwamba Mungu anaweza kuruhusu mazingira magumu kwa sababu kuna jambo la kwake analitimiza katika maisha yako, ili hilo jambo likitimia kwenye maisha yako upate kuwa ngazi ya kukupandisha kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Lakini lazima Mungu aruhusu hayo mazingira. Ni sawa na yule anayetengeneza dhahabu. Kuna jambo ambalo amekusudia. Kwa nini? Kwa sababu anapoiweka dhahabu kwenye moto, kuna jambo amelikusudia ambalo litaongeza thamani ya ile dhahabu. Kwa hiyo Mungu anapoachilia, ujue kuna jambo la kwako. Anapoachilia magumu katika maisha yako, ujue kuna jambo lako ambalo linahusu keria yako, linahusu wito wako, linahusu kile ambacho Mungu amekuitia, kesho yako, ambalo Mungu anataka kulitimiza kwenye maisha yako, na lazima lipite kama vile ambavyo mbegu inawekwa chini, inawekwa kwenye udongo, na ili iweze kuota lazima ianze kuoza, lazima lile ganda la nje, protector ya nje, ianze kuoza, ndipo kile kiini cha ndani kiweze kufufuka. Natamani ujue haya kwa sababu upo wakati unapopita kwenye magumu, ni rahisi sana kuwalaumu watu, ni rahisi sana kumlaumu Mungu, na ni rahisi sana kujilaumu na kisha tukakata tamaa. Lakini kila wakati na kila siku liko jambo kubwa ambalo Mungu analifanya ndani ya mtu anapomwacha apite kwenye magumu. Usifikiri ni kwa sababu ya maumivu unayoyapata. Hapana, ni kwa sababu kuna jambo Mungu anataka alifanye katika maisha yako. Kama unaamini sema amen. Angalia mfano wa Wanaisraeli walichukuliwa kuwa matowashi katika nyumba ya mfalme. Kuna unabii unaotimia Hawa wakina Shadraka, Meshach na Abednego wanachaguliwa kwenda kwenye jumba la mfalme, lakini kuna unabii nyuma yao unaohusu kile kitendo kinachofanyika kwao kwa wakati ule. Angalia pamoja nami katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 20 mstari wa kwanza na ule wa 17. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza na ule wa 17. Maandiko yanasema, siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Sasa katika sura hiyo hiyo twende mstari wa 17, anasema angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mateka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na tunaona jambo hilo hilo likitokea katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 2. Danieli 1 mstari wa 2, Biblia inasema Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Angalia sasa, Isaya ametabiri, anasema angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako. Inakuja kutokea vile vile kwenye kizazi kingine. Wakina Shadrach na Meshach na Abednego hawajui sababu, hawakuwa na pengine na hatia, hawakuwa wamejipanga kuondoka. Walijua watalitumikia taifa lao na wakajua kabisa wataishi na kuzekea nchini mwao, lakini kuna neno la unabii lilishuka kwa Hezekia na hakuna aliyekuwa anajua, na hakuna ambaye alifika mahala akajua kwamba kuna neno linafuatilia huu mji, linafuatilia hawa watu, ambalo halijatimia lakini lipo. Na hapa tunapata kujifunza kwamba kwa kila tukio zuri au baya linalotokea katika maisha yetu, tunatakiwa kutambua kuwa kuna jambo lilikusudiwa kutimizwa. Kuna jambo lilikusudiwa kutimizwa katika hilo tukio, na hilo jambo linaweza likawa la Mungu unayemwabudu, lakini pia likawa pia la shetani ambayo unampinga. Na ninatamani ufike hatua ujue ya kwamba matukio yanapotokea yaliyo magumu na yanayotuliza kwenye maisha yetu, kama nilivyotangulia kukuambia, yanakuja kwa ajili ya kukamilisha jambo fulani katika maisha yetu. Na hapa tumejifunza kwamba yanaungana, wakati mwingine ni unabii uliotolewa. Unabii huu unaweza ukawa ni wa habari unataka kutimia, lakini unabii wa Mungu siku zote unapotokea, unapotamkwa, huwa unaenda unaambatanishwa na ratiba ya kimungu ya kutimiza huo unabii kwa mtu aliyekusudiwa. Kwa hiyo ghafla unaposikia kuna unabii umetolewa, ufahamu muda huo huo unabii huo tayari una muda wake ambao Mungu ameukusudia katika kutimiza kwa majira yake na nyakati zake katika maisha ya kwako, au katika maisha ya mkondo wa familia yako, au katika maisha ya mfumo wa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie kuelewa hili. Jambo hili linaweza kuwa unabii uliachiliwa wakati mwingine juu ya wazazi. Unabii unaweza kawa uliachiliwa kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye taifa, na unashangaa kwamba unabii huo unapotimia, pengine ni miaka mingi imepita na hakuna anayejua ni kwa unabii ili jambo linalotokea katika taifa letu, ni jambo linalotokea kwenye familia, jambo linalotokea kwenye ukoo, jambo linalotokea kwa mtu binafsi, hakuna mtu anajua. Lakini kumbe kuna unabii ulifungwa kwenye muda wa kwako wa sasa, ili uweze unabii kutimia katika majira yako. Lakini pia tukumbuke kwamba kila unabii wa Mungu unapotolewa kwetu unakuja kwa sababu maalum ambazo zilisababishwa na sisi au ni kwa sababu Mungu aliamua kuachilia. Na wakati mwingine unabii mwingine ulitoka kwa sababu ulikuwa ni adhabu. Kwa hiyo ile adhabu haitaondoka, haitawaachia wale watu katika hicho kizazi, haitawaachia mpaka wameingia katika maombi ya toba.
Na hapa ningetamani sana kukumbusha kwamba kitu kitakachoweza kutusaidia, kitakachoweza kusaidia ni wewe kuingia katika maisha ya kuomba toba. Na hapa ningetamani sana kukukumbusha, sio toba tu, lakini pia jijengee tabia ya kuungama na kumwambia Mungu, mimi sijui kama wazazi wangu, viongozi wangu wa taifa, viongozi wangu wa kanisa, viongozi wangu wa dini waliwahi kufanya kosa ambalo lilisababisha Mungu kuambatanisha adhabu katika maisha yao na katika kanisa langu. Na kwa hiyo Mungu, mimi ninasimama kuomba rehema kwa ajili ya sisi ambao hatukuhusika, na nina uhakika Mungu aliye mwaminifu anaweza akaiacha hiyo adhabu isifike kwenu, kwa sababu unapoomba toba, maana yake unaialika damu ya Yesu ingie ndani yako. Kwa hiyo ile mauti iliyokuwa na ile dhambi inapita juu yako kama ilivyopita kwa Wanaisraeli kule Misri walipokuwa wamepaka damu katika miimo ya milango yao. Natamani sana katika siku ya leo, nenda katubu, alafu kwa kutubu kwako damu ya Yesu inapakwa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu itapakwa kwenye kanisa lako. Damu ya Yesu itapakwa kwenye taifa lako. Damu ya Yesu itapakwa kwenye familia yako. Damu ya Yesu itapakwa kwenye ajira yako. Damu ya Yesu itapakwa kwenye mradi wako. Na damu ya Yesu mahali ilipo, hakuna mauti yoyote ya adui wala ya dhambi inayoweza kuishinda damu ya Yesu. Ashukuriwe Mungu ambaye leo hii ameachilia neno hili kwako, ya kwamba damu yake ya thamani inatakiwa sana kwenye maisha yako, ili aweze kukata ule mzizi, aweze kukata ile asili ya mauti, aweze kuizuia mauti ambayo ilitaka kushuka katika maisha yako. Kama unaamini sema amen. Lakini jambo la pili ambalo natamani ulione ni kwamba adui zetu huwa wanajua vitu vizuri vilivyomo ndani yetu na namna ya kuvitumia, au na uthamani wa hivyo vitu vizuri ndani yetu kwa manufaa yao. Wako watu wengi ambao wamepata neema na kibali mbele za Mungu na hawajajua namna ya kutumia vitu ambavyo Mungu amewapa, ama vitu hivyo Mungu amevipitisha kwa watoto wao, ama vitu hivyo Mungu amevipitisha kwa viongozi wa kanisa, makanisa yao, ama Mungu amevipitisha kwa wazazi wao, au amepitisha kwa wanakwaya, au amepitisha kwa wazee wa kanisa. Mara nyingi sana sisi tunaoviona, tuliokirimiwa hivyo vitu, huwa tunaviona ni vya kawaida, lakini adui zetu wanaona uthamani wa hivyo vitu, wanaona ni sawa na lulu, wanaona ni gold, wanaona ni dhahabu, wanaona ni almasi, ni tanzanite, ambayo ukiibadilisha, ukiitumia, ukiichukua na kuitunza, ukaenda ukaithaminisha, inaleta thamani kubwa na inaongeza thamani katika ustawi na maendeleo na maisha ya jamii hiyo au mtu mmoja mmoja. Natamani uone jinsi ambavyo Nebukadreza aliweza kujua kwamba ndani ya wale vijana wa Kiebrania au wale wa Israeli, Biblia inatuonyesha kwamba aliweza kujua sifa zao. Angalia, tunamwona Nebukadreza akitaja sifa za vijana wa Kiyahudi na kufikia hatua ya kuwapa nafasi ya kukaa ikulu au jumba la kifalme. Hebu fikiri kwamba kulikuwa na vijana wangapi kule Babeli. Pengine walikuweko wengi sana, lakini inakuwaje kwamba hawa ni mateka, wameletwa kufanya kazi kama mateka, lakini wanapata kibali cha kuingia ikulu na kufanya kazi na kusimama mbele ya rais wa nchi, watu ambao ni mateka. Natamani uone tu pia, angalia pia, alijua Nebukadreza, alijua ujuzi, alijua uzuri, alijua uthamani wa kila kijana aliyekuwa ametoka. Ndio maana anawatuma wale viongozi wake wasaidizi, sema nitafutieni watu wa aina hizi. Ana uhakika kule Yerusalemu wapo. Natamani uone jambo hili, watu wote ambao Mungu ni baba yao wana vitu vya thamani ambavyo adui hawana. Ndani yako kwa kumpokea Yesu kuna vitu vya thamani ambavyo umevibeba ambavyo adui angetamani avitumie upande wake, lakini anashindwa. Kwa hiyo anatengeneza utelezi kwenye maisha yako ili uweze kuanguka na hatimaye aweze kuvipoka vile vitu na hatimaye awe uwe ni mtumwa wake. Lakini nina uhakika Mungu ambaye hazuiliwi na utelezi, Mungu ambaye hazuiliwi na hila, Lakini fahamu, anaweza kukupeleka kwenye mazingira ambayo hujazoea, lakini Mungu ambaye aliyafanya hayo mazingira mbingu na nchi ana uwezo wa kukusaidia kusustain, kuishi katika hayo mazingira ambayo hukuyazoea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira unayoyapita sasa ni magumu, hukuyazoea. Pengine ni mazingira ambayo yanasababisha uchungu ndani yako, ni mazingira yanaondoa amani ndani yako, ni mazingira yanayoondoa furaha ndani yako. Lakini nasema katika hayo hayo mazingira, ni kweli sio ya utamaduni uliozoea, lakini natamani ufocus kwa Mungu, kwa sababu Mungu yuko hapo hapo kwenye hayo mazingira. Ndio maana unaweza ukaendelea kuvumilia hayo mazingira unayoyaona ni magumu. Wewe kwa akili yako naona ni magumu, lakini yuko aliyekubeba katika hayo mazingira, anaitwa Immanueli, ambaye Biblia inatuambia yeye ni Mungu pamoja nasi, ambaye anaishi usiku na mchana, hajalala wala hasinzii. Kulia kwako iwe ni kwa sababu unamtafuta Mungu zaidi. Natamani endelea kumtafuta Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kuwa katika shida unalopitia, katika pito unalopita, yeye hajawahi kukaa kimya. Sema amen. Yeye hajawahi kuacha. Sema amen. Yeye hajawahi kukutelekeza. Sema amen. Biblia inatuambia yeye anatukusanya, tena anawapenda watu walio wema na wabaya, anawanyeshea na mvua, anawapa na chakula kama vile anavyowapa ndege wa angani. Kwa hiyo katika maisha yako usikate tamaa unapoona machozi, mazingira yanasababisha machozi, mtafute Bwana kwa siri. Biblia inatuambia yeye ni jiwe la pembeni. Fuata hilo jiwe, maana na lenyewe liliwahi kupita mahali pagumu, lakini leo linaitwa ni jiwe kuu la pembeni. Natamani sana Mungu aliye hai na mwenye nguvu akusaidie kuitazama fursa ndani ya hilo tatizo, uone fursa ndani ya huo ugumu, uone fursa ya kupanda hatua nyingine kwenda mahali pengine. Mtu mmoja aliwahi kusema, akasema, wakikurushia mawe adui zako, yatumie hayo mawe kujenga ukuta. Natamani siku ya leo ukajenge ukuta katika yale ambayo wamekusemea, wamekusingizia. Yatumie hayo, yachambue. Ndani yake kuna thamani, ndani yake kuna almasi, ndani yake kuna dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona wazi kabisa Danieli katika maisha yake anaona wazi ya kwamba kuna kitu Mungu anataka afanye naye, lakini kwa namna gani? Anaona ni kwa namna hii kwamba niko utumwani, sitalalamika kwa nini nimekuja utumwani. Ni sawa, hilo swali litakuwepo, lakini bado katika utumwa wangu nataka nimwone Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikueleze tu pia, tunaona jambo hilo hilo lilitokea pia kwa Yusufu kule katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Na tunaona pia Danieli 1:17. Danieli 1:17 anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu za hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. You can imagine, Yusufu ameletwa Misri kama mtumwa aliyenunuliwa kama bidhaa. Anaenda kupewa nafasi ya kuwa juu ya vitu vyote isipokuwa chakula. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani ambavyo Mungu ni wa kipekee kwenye maisha yetu. Unaweza ukaona watu wamekuondoa kwenye nafasi uliyokuwepo, wamekushusha kwenye nafasi nyingine, lakini kumbe kwenye ile nafasi nyingine kuna Potifa anayekusubiri ili akupe cheo. Kuna Potifa anayekusubiri. Unaweza ukaona kwamba shetani anapokutoa eneo moja, anapokugonga na kukupiga na kukupepeta, anapokuachia namna hii, hajui kwamba kuna Nebukadreza ambaye anakusubiri kwenye jumba lake. Anataka kukutumia hekima yako, elimu yako, utashi wako, imani ulio nayo ili kuweza kuleta faida. Na nikuambie siri moja ya kipekee ambayo shetani huwa ameshindwa kuijua, ni kwamba huwa anajua vilivyoko ndani yetu na anapambana kuvichukua ili vitumike kwake, lakini anasahau ya kwamba kwa sisi kuenda kule tunapeleka ujumbe wa Mungu aliye hai. Kwa sababu angalia wakina Danieli walipoenda kule, Mungu wao alidhihirika. Miungu walikuweko wengine, lakini Mungu wa Danieli, Shadraka na Meshaki alileta tafrani katika nchi ya Babeli, alileta mabadiliko ya kiimani katika nchi ya Babeli. Watu walikimbia wanapoona Shadraka, Meshaki na Abednego hawaungui na wanatolewa. Wale waliopeleka wanaungua, wanashangaa, huyu ni Mungu wa aina gani? Huyu ni Mungu wa aina gani? Wanashangaa watu. Dario anashangaa asubuhi, anaenda kumwangalia Danieli, anamkuta Danieli akiwa amekaa na simba wenye njaa. Amekaa na simba wenye njaa. Natamani ufike hatua uone Mungu unayemwabudu ni Mungu mpana, hana wa kumfananisha. Akiamua kufanya jambo kwenye maisha yako, uwe na uhakika kabisa, hata katikati ya simba wenye njaa atakupigania, katikati ya adui ambao wamekasirika atakupigania, katikati ya watu ambao wamekata tamaa atakuinua, katikati ya magonjwa ambayo yameshindikana atakuponya. Nina uhakika na Mungu aliye hai. Nina uhakika na Mungu aliyemleta Yesu Kristo katika binadamu, ambaye pia alimpeleka ili azibebe dhambi zetu, akaenda nje ya mji akafa. Biblia inatuambia wakamzika, siku ya tatu akafufuka. Nina uhakika na huyu aliyefufuka. Nina uhakika ya kwamba katika maisha yako anaenda kufanya jambo jipya, jipya, jipya. Jambo la tatu, Mungu anajua njia sahihi ya kutupandisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili kufikia hatima njema ya kusudi lake alilokusudia kwetu. Mungu anajua njia za kutupandisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usisahau kwenye maisha yako, yawezekana una mipango yako uliyoiweka ambayo unaona ndiyo njia sahihi ya Mungu kuweza ya wewe kufikia hatima njema. Lakini nikukumbushe, hatima iliyo nzuri katika maisha ya mwanadamu ni ile ambayo imeambatanishwa na kusudi la Mungu, iliyoambatanishwa na mapenzi ya Mungu, iliyoambatanishwa na ahadi ya Mungu, iliyoambatanishwa na wito wa Mungu, iliyoambatanishwa na kila ambacho Mungu alikikusudia. Mara nyingi huwa tunawaza, tunafikiri kwamba tunamwomba Mungu ili atimize makusudi yetu, lakini kumbuka katika maisha yako ya kwamba tunapokuwa tunamtafuta Mungu, tunapokuwa tunamuomba Mungu ni ili Mungu atimize makusudi yake kwa kututumia kama vyombo. Punda alitumiwa kama chombo, Isaya alitumiwa kama chombo, Yeremia alitumiwa kama chombo, Musa alitumiwa kama chombo, Yoshua alitumika kama chombo. Hata sisi ni vyombo vyake Mungu. Anaweza kuchagua mfupi akachagua mrefu, akachagua mnene akachagua mwembamba, anaweza akachagua wa kabila hili akamwacha huyu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye yeye anayeamua yupi amtumie na kwa kusudi gani na kwa lengo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa, nikiangalia kijana Danieli katika umri wake alihuzunika sana kuondoka Yerusalemu. Alihuzunika sana kwa sababu anajaribu kuangalia jinsi ambavyo wazazi wake walikuwa karibu naye, jinsi ambavyo pengine alikuwa amekusudia kuwa mtumishi wa Mungu katika mapana yake katika nchi ile, alikuwa amekusudia kwenda kuwahubiria na kuwashuhudia watu mbalimbali, jinsi ambavyo alikuwa anatazama kwamba baada ya miaka fulani nitatamani nikae hekaluni mwa Mungu, niwahubirie watu wa Mungu habari njema, niwahubirie amani, niwahubirie furaha. Lakini ghafla maono yake yanageuzwa, badala ya yeye kuwa huru anachukuliwa kuwa mateka. Lakini pia ninajaribu kukuonyesha kwamba Mungu alikuwa na lengo lake katika hilo hilo. Daniel anafadhaika, lakini katika kufadhaika kwake kulikuwa na lengo ndani ya Mungu. Hata ukifadhaika usimwache Mungu, kwa sababu mfadhaiko wako hauwezi ukabadilisha chochote katika ulimwengu wa roho. Lakini kitakachobadilishwa kitakacholeta mabadiliko katika maisha yako ni kusudi na lengo na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata kama umefadhaika sawa, lakini mwambie Mungu, nimefadhaika, lakini nataka niwe na wewe. Kama Yesu ambavyo alipokuwa anaelekea msalabani, Biblia inatuambia kwamba alifika mahala akatamani kile kikombe kimwepuke, lakini angalia maneno aliyozungumza, akasema, Baba, isipokuwa ni kwa mapenzi yako, na kama si mapenzi yako kikombe kiniepuke, lakini kama ni mapenzi yako, sihitaji kiniepuke, kiache kinijie. Kwa nini? Kwa sababu anajua Baba ni yule yule, wakati wa dhoruba ni yule yule, wakati wa kula chakula mezani ni yule yule, ambaye amekupa neema sasa hivi ya furaha ni yule yule ambaye yuko na wewe hata wakati wa utelezi, yuko na wewe wakati ambao kuna dhoruba, yuko na wewe wakati wa upepo mkali, yuko na wewe wakati wa ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukumbuke kwamba mahali popote ambapo Mungu anatupa nafasi ya kukaa kwa namna iwayo yoyote, kuna jambo la kimungu Linalotimia katika kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna jambo la kimungu ambalo lipo. Yaani natamani siku ya leo uflashback, jaribu kuangalia huko nyuma ulikopita. Yamkini kuna siku Mungu alikuotesha ndoto, na alipokuwa anakuotesha ndoto ya hilo jambo, na hilo jambo limetimia. Lilipotimia ukashangaa kwamba niliwahi kuona mahali fulani. Ni kwamba Mungu aliwahi kukuonyesha. Kama Mungu aliwahi kukuonyesha hilo jambo, nina uhakika kabisa katika pito utakalopita bado na yeye atakuwepo. Na katika hilo pito anaweza kukuonyesha hata jambo ambalo hukuwa unalijua, na ukaacha kupambana na watu, ukaacha kulalamika, ukaacha kulia, ukaacha kulaumu, ukaacha kupiga kelele, ukafika mahala ukasema, Bwana, nitang'ang'ana na wewe katika pito hili, nitang'ang'ana na wewe. Acha watu wanicheke, nitang'ang'ana na wewe. Acha watu wanidharau, nitang'ang'ana na wewe. Acha watu wanione mbaya, nitang'ang'ana na wewe. Kuna jambo ambalo Mungu anatamani ung'ang'ane naye, hata kama katika hilo eneo, kwa sababu katika hilo hilo eneo ndilo Mungu ambaye anakuja kutangaza mwaka wake, kutangaza kibali chake, kutangaza promotion yako. Mungu anapotaka kukuinua hakitatokea kwenye mazingira nje ya yale mazingira ambayo amekuweka. Kama wewe umeweka kwenye nafasi ambayo pengine leo kuna mtu yuko juu yako, Mungu anataka kukupromoti kutoka kwenye hilo eneo. Atahitaji kukuacha kwenye hilo eneo, hata kama aliyeko juu yako anakupiga, hata kama aliyeko juu yako anakutesa, lakini Mungu anataka anayekutesa, anayekuonea, anayekutendea mabaya aone mkono wa Mungu wako anapokuinua katika hiyo nafasi, kutoka kwenye nafasi aliyokuwepo, akipita kama upepo upitavyo, akipita kwa spidi ambayo ni kali, hadi yule aliyekuwa anakuonea anafika mahala anaogopa ukuu wa Mungu uliye naye. Acha upite kwenye wakati mgumu. Hebu acha upite kwenye huo wakati mgumu, kwa sababu kwenye huo wakati mgumu Mungu anakuja kutangaza, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Katika huo wakati mgumu Mungu anakuja kusema, huyu ndiye ninayemtaka. Na kwa hiyo kwa msingi huu sasa ambao nimekueleza, ninakusihi sana leo, wewe unayesikiliza, ninakusihi sana ufanye toba na maungamo, kwa sababu ya wewe kulalamika na kulaani kupita mahali pagumu ulipowahi kupitia. Kuna mahali uliwahi kupitia ukalaani kabisa, ukawalaani watu, ukalaani ukoo, ukalaani familia, ukalaani mwenzi wako, ukalaani rafiki yako, ukalaani hata wale marafiki waliokuwa karibu nao. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu ni rehemu. Sikujua ya kwamba nilikuwa ninalaani watumishi wako, nilikuwa ninalaani bahati zangu, nilikuwa ninalaani fursa yangu, nilikuwa ninalaani watu ambao watanivusha, nilikuwa ninalaani watu ambao wamenisaidia kufika kuona ninayoyaona leo. Kwa hiyo omba toba kwa Mungu kwamba Mungu, naomba unirehemu, na ninakiri kwamba nilizungumza maneno magumu kwa ajili ya watu na kwa ajili yangu mwenyewe. Badala yake endelea pia kuachilia na kufungua ukurasa mpya wa maisha mapya kabisa, mapya kabisa, ili kumruhusu Mungu aweze kupandisha kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, kutoka ukurasa mmoja kwenda ukurasa mwingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama unaamini sema amen. Lakini jambo la pili, mwombe Mungu akufundishe somo linalosababisha akuachilie katika pito unalopitia. Liko somo katika pito unalopitia, au ningesema yako masomo katika mapito unayopitia. Kwa hiyo mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe hilo somo linahusu nini, linataka kukuonyesha kitu gani, linataka kukuimarisha wapi. Jambo la tatu, omba neema ya Mungu itakayokusaidia kukabiliana na mazingira mapya ambayo unayapitia kwa sasa. Yamkini uko kwenye mazingira magumu, ama umetoka kwenye mazingira magumu na sasa Mungu ameliondoa jaribu. Alipoliondoa jaribu bado hujiamini amini. Katika kipindi hicho muombe Mungu akupe neema yake ikusaidie kukubaliana na kuchukuliana na mazingira mapya uliyokutana nayo, lakini ikusaidie kuanza upya katika safari yako ya kiimani.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Natamani sana kuendelea, lakini nikutakie wakati mwema. Usiache kusubscribe na usiache kuwaambia na kuwatumia wengine waweze kujifunza neno hili, ya kwamba tunapopita kwenye magumu, si wakati wote kwamba ni ushirikina. Wakati mwingine si kwa sababu tumelogwa, wakati mwingine si kwa sababu tumeachwa, sio kwa sababu Mungu ametuacha, isipokuwa ni kwa sababu yuko nasi, ameruhusu kutufundisha kutembea katika njia hiyo ambaye anataka tupite, kwa sababu kuna mahali anajua asipotufundisha kupita kwenye hiyo njia hatutaweza kuvuka. Na Mungu aliye hai akubariki na akuneemeshe, akupe nguvu ya kusimama tena katika hali ngumu ambayo umewahi kuipitia. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen.